Habari mtu wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe, kuturn on notification, kulike na kucomment. Basi ndugu mtazamaji wangu, leo nakuletea simulizi ya bwana Diamond Platnumz kuhusu kufunga ndoa. Basi nianze tu kwa kuonyesha picha hii kwamba kama unavyoweza kuona huyu ni Diamond na Zari ambaye ni Mama Tiffah, kwamba hii ni picha ambayo ilipigwa wakati wakiwa na mahusiano. Lakini wawili hao wamevunja mahusiano yao. Hii ni baada ya Diamond Platnumz alivyodai mwenyewe kuwa alipitiwa na shetani na kumjaza mimba Hamisa Mobetto, na bahati nzuri kabisa kubahatika kuzaa mtoto wa kiume ambaye anaitwa Dully. Lakini hapo hapo nikukumbushe tu kuwa mdada huyu Hamisa Mobetto amezaa na Diamond lakini akiwa tayari na mtoto mmoja wa kike kama unavyoona katika picha hiyo. Basi tu nikueleze, nitakueleza baadaye kwamba kwa nini Diamond Platnumz atakuja kuongea vizuri na baba yake. Nitakueleza kwa nini Diamond Platnumz atamsamehe baba yake na kuishi naye kama mzazi wake wa kiume. Hii picha unayoiona hapa, huyu ni Wema Isaac Sepetu ambaye kwa hivi karibuni amekuwa na ukaribu sana mkubwa na Diamond Platnumz, na amethibitisha kuwa huyu Wema Sepetu atapata kipindi katika Wasafi TV. Kwa hiyo kuanzia muda huo wa nyuma wote Diamond ameshakuwa bosi wa Wema Sepetu, lakini inahusishwa kuwa huyu ni mwanamke ambaye pia anaweza akatunukiwa kuolewa na Diamond Platnumz. Hii yote imetokea ni baada ya Diamond Platnumz kumwandika mama yake siku ya wanawake duniani na kumwahidi kuwa yeye kama mama yake alichobakiza kikubwa basi ni kuona mwanae anaoa. Basi amemwahidi kabisa kuwa zoezi hilo analifanya muda ambao sio mrefu. Kama unavyoweza kuona katika picha hii, unamwona Diamond akiwa na mtoto wake Tiffah. Basi kama unavyoweza kuona katika picha hii ambayo muda huu imetrend sana mitandaoni kwamba huyu Diamond yuko na nani hapa. Huu mkono kiukweli ni wa Hamisa Mobetto. Na kuonyesha picha baadaye ambayo inamuonyesha full, yani wamepiga picha ambao wakiwa wote utaona na sura zao. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama nilivyokuwa nimekuandikia kwenye kichwa cha habari kwamba kuhusu habari ya Diamond kuoa ni kwamba mpaka sasa hivi inaonyesha ni dhahiri kuwa Hamisa Mobetto anaweza akapata donge hili la kuhamia kwenye mjengo wa White House pale Madale kwa Diamond Platnumz. Lakini tu usisahau kuwa kwa sasa bado kuna bifu kali ambalo mwanadada huyu Mama Tiffah ambalo amelianzisha na hatujui litakwisha lini. Basi kama unavyoweza kuona Tiffah na mdogo wake Nillan hawa tayari wanatakiwa wajiandae kwa ajili ya kwenda kuishi na mama wa kambo, kwa sababu inasemekana kuwa wawili hawa wanaweza wakachukuliwa na babao muda ambao sio mrefu. Watakuja watasoma Tanzania hapa na ule mjengo wa kule South Africa inawezekana ukauzwa kwa sababu ya mambo madogo madogo ambayo kama tunavyomjua ndugu yetu Diamond Platnumz ya kuwa kwamba yeye ana wivu kwa baadhi ya vitu vinavyoendelea nyumbani kwake pale havimfurahishi. Kwa hiyo ameamua auze nyumba hiyo na kuchukua watoto wake. Lakini kama unavyoweza kuona huyu Hamisa Mobetto ndio mpaka sasa inawezekana akawa ni mke halali wa Diamond Platnumz, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoongea, mara nyingi wanakuwa wote, wanashinda wote na wanadiscuss yote. Basi ni hayo tu.